Mtazamaji wa Jemedari TV na Picture Media, ni wakati mwingine tena tumekutana katika mwendelezo wa kukuletea mabondia ambao watapanda ulingoni katika pambano la Dar Boxing Derby tarehe 20 Novemba 2022 pale maeneo ya Kinesi jijini Dar es Salaam. Leo tumetembelea maeneo ya Manzese Sweet Corner katika kambi ya Wells Kitengo na tutaweza kupiga story na Macho Kitengo kuelekea kwenye pambano hilo. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Big Time Media. Wala usiondoke, twende tukamsikilize Macho ana nini cha kusema kuelekea kwenye pambano.
Bwana, mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kuipata hii fursa kwa sababu nilikuwa nahitaji sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeipata hii fursa. Mbili, mimi napenda kutuma ujumbe kwa opponent wangu Roja Mjeshi. Roja Mjeshi umeakanyaga. First ulikuwa unapata mabondia wenye nguvu ambao hawana akili. First time, hii ni two time umempata Macho, mtu mdogo ambaye ana akili nyingi. Yaani Roja umepotea. Mimi naenda kukupiga kipigo cha paka aloiba nyama. Yaani yule paka aloiba nyama. Au sio bwana? Na vile vile bila kusahau, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha mwalimu wangu Kocha Doi Ngonyani kwa kuniweka fit kalikiti, ninajiamini. Nafanya mazoezi kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu yako Roja Mjeshi. Wewe ukinipiga mimi utakuwa kweli Roja Mjeshi. Usiponipiga wewe bado sungusungu Roja. Au sio bwana? Mimi sina maneno mengi. Sina maneno mengi. Namshukuru Mungu kumwezesha Doi Ngonyani kocha wangu. Namshukuru Captain Alingwando kwa kuniongoza. Na nashukuru washabiki wangu wote waliokuja hapa kunisupport. Na naomba Allah aweke wepesi siku ya mashindano muje zaidi mpokuja leo. Mimi nataka nikamfanye kitu kibaya Roja Mjeshi. Mimi no talk too much. Namfanya kitu kibaya. Sina mengi. Ni hayo tu Roja Mjeshi. Take care. Jina langu naitwa Said Mohamed, almaarufu naitwa Said Macho Stopper. Yani ninaona kama snake. Yani nikisema ninaona namaanisha kwamba niko fiti karikiti. Yani ninaona kidali. Roja Mjeshi umeumia, umeabananga Roja, umeakanyaga. Watu wataona kazi Roja. Mwa.
Naitwa Doto Ngonyani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji alichonigea cha ukocha. Sisi hatuna maneno mengi isipokuwa tunataka tumwombe Mwenyezi Mungu kwamba bondia asipate matatizo yoyote, na mashabiki vile vile wanakuja kuna msapoti Macho waje kwa wingi, kwamba Macho watu waweza kuangusha, Macho atafanya vizuri kadi mnavyoona hapa, kama mlivyoona hapa zaidi ya hapa. Si unaelewa? Ushindi ushindi, hata kama akipigwa kwa pointi ni ushindi, ila kupigwa lazima apigwe, iwe siwe, kwa njia yoyote ile. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bondia mechi hata ingekuwa leo anacheza. Yaani siku hiyo naona tunachelewa. Yaani mechi hata ingekuwa leo sina pigana. Cha kuchanga cha kuambia mimi kama mwalimu afanye mazoezi. Afanye mazoezi na afanye mazoezi kweli. Ngumi sio maneno, bali ngumi vitendo. Alafu ngumi zisicheze chumbani, ngumi zacheza katika leki watu, kila mtu anaona. Kwa hiyo sisi kwa Mwenyezi Mungu asipate hitilafu yoyote, awe na pumzi na afya njema. Ili kusudi siku ifike ulingoni pataenda kusema, mikono ya Macho itaenda kuongea ulingoni, haina maneno mengi.
Naitwa Haya Musa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, bondia yetu Saidi Macho sisi tumemwandaa vizuri, tumetrain yote, tumemwandaa vizuri. Yaani tuna uhakika yani ushindi lazima. Atoboi huyo Roja Mjeshi hata kidogo. Kama raundi sita hizo atoboi. Sisi tunajua yani kabisa ni tumemwandaa vizuri bondia yetu. Sisi tuna uhakika tumemwandaa vizuri bondia yetu na tuna train yote, tunajua kabisa upepo anao, nguvu anazo. Kwa hiyo tuna uhakika atoboi. Hiyo kawaida kwa mabondia wengine, lakini kwa sisi Saidi Macho tuna uhakika kabisa yani kwa jinsi tulivyomtrain, kwa sababu kila kitu anacho. Kila kitu anacho, upepo anao, nguvu anazo. Tumemwandaa vizuri, yani tuna uhakika lazima atampiga.
Kwa majina naitwa Yasini Saidi. Baba yangu namwamini kwa mapambano yake, kwa hiyo Roja Mjeshi atoboi. Ya kwanza tu.
Kwa majina naitwa Juma Mwagilo aka Anthony Joshua. Hilo jina maarufu Anthony Joshua. Kujipanga kwanza ni maandalizi. Maandalizi, nashukuru zaidi kabisa kwamba bondia wangu yuko vizuri na yuko kwenye maandalizi ya kutosha, na tumeamua kabisa huyu jamaa akimaliza raundi ya tatu au akifikisha raundi ya tatu, basi nafikiri amblesi liwe karibu. Sisi tunamjua vizuri kuliko yeye anavyotujua sisi. Uwezo huo ana na lazima atakaa. Yaani ni lazima akae kwa sababu sisi tuna uhakika. Siku zote michezo ni maandalizi. Bondia yangu amejiandaa vya kutosha na namuamini na namkubali na namuandaa vya kutosha.
Mimi sina maneno mengi sana zaidi kama alivyosema bondia wangu kwamba ajiandae. Baada ya kuwa yeye mjeshi basi atakuwa sungusungu. Yaani kwenye hilo lazima ajiandae.
Ndio hilo hapo, AKA inaitwa Hamisi Ali. Umeona eh? Yaani huyu sawa sawa na mtoto yake Nepi. Hela wanashinda nazo sisi watu wakubwa. Na tunajua hii ni dabi, umeona bwana, na dabi na kikomo chake. Na kikomo chake ndio hiyo siku ya tarehe itakayofika. Umeona bwana? Hiyo kikomo hicho kitaishia hapo. Jeshi sisi tunajua kama jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio jeshi uko Uswahilini. Wewe raia ukajiite mwanajeshi. Hawa tunaita wanajeshi sungusungu. Ndio kama alivyosema ndugu yangu. Umeona bwana, jeshi litamshinda atarudi kwenye usungusungu tu. Vifinyango viwili. Sasa hebu niambie hapo utamfanya nini? Umeona? Hapo lazima umpige tu. Umeona bwana, tama nyumba. Atakimbilia pale uwanja afisi akanywe zile za kupima.
Jina inaitwa Idi Mohamed au kwa jina la maarufu Batambuze. Si ndo Batambuze, ni Batambuze. Jeshi. Hapa sisi tuna makamanda. Hapa sisi tuna makamanda Jombe. Yule kaisha, kayakanyaga kabisa. Yani kayakanyaga. Hapa mwanzo mwisho hapa lazima alale. Raundi ya kwanza tu. Ikizidi sana ya kwanza kijitahidi ya pili kazimika. Taenda kuchukua mzoga pale. Hakuna shida kabisa. Hii ndio Willis Camp yani. Ya, hii ndio Willis Camp baba.
Wewe nakwambia hivi, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema hivi, macho afanye ujuzi, bali anafanya ujuzi anapita na uzi wake na watu wa kitaa. Atonge maneno mengi, ila wataona wenyewe. Piga kelele, sheria haipingwi. We wapi Dimo?
Madi wa Jemedari TV mwasikia hao Wells Kitengo kutokea huku Manzese Sweet Corner wakikwambia hivi kununa sio nukta ya usela, na vile vile kumbuka wanakwambia hawaziki mguu kifaganzi bali wanazika mtu akifa. Mimi naitwa Hamadi Kombo, tukutane Kinesi tarehe 20 Novemba 2022 jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Pictime Media. Bye bye.